Inawezekana virungu vya polisi vitakuwa vimezuia ndoto za Young Africans kuweza kutwaa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa msimu wa 19-20 baada ya kuweza kulazimisha sare ya bao 1-1, huku mwamuzi wa mchezo ule akinichanganya kidogo kuhusiana na bao ambalo alilikataa la Polisi Tanzania, na sijaelewa kitu gani ambacho kilitokea, na ilionekana ni wazi kabisa ni bao kwa upande wa Polisi Tanzania, na mwamuzi alionekana kuweza kukataa na kuashiria kwamba halikuwa bao. Sasa sijui ni kipi ambacho kiliweza kuzingatiwa ama kigezo kipi ambacho aliweza kukitazama, na baadhi ya wadau pia wa soka mbalimbali wamekiri wazi kwamba lile lilikuwa ni goli halali kabisa kwa upande wa Polisi Tanzania. Sasa huenda ndoto za Young Africans za kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu zikawa zinapotea taratibu baada ya kuweza kushindwa kupata matokeo mbele ya Polisi Tanzania kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Young Africans ambayo imepata matokeo ya sare mchezo wa tatu mfululizo na kushindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi, na matumaini ya kuendelea na mbio za ubingwa wa ligi kuu bara yanazidi kudidimia baada ya kuweza kubali kulazimishwa sare ya bao 1-1 na Polisi Tanzania kwenye uwanja wa Ushirika pale mkoani Kilimanjaro. Matokeo hayo ambayo yameifanya Young Africans kuweza kuvuna alama 40 baada ya kuweza kuingia uwanjani mara 21 ama baada ya kuweza kucheza michezo 21 na kuachwa na mabingwa watetezi na wazungumzia Simba Sports Club kwa tofauti ya alama 13 kabla ya vinara hao ambao wameilaza Kagera Sugar bao 1-0 na kuweza kufikisha alama sasa 59 kibindoni ambazo wameweza kuzikusanya. Young Africans ambayo ilianza kuweza kupata bao la kufunga kupitia kwa Tariki Saif Kiakala dakika ya 40 ya mchezo kabla ya wenyeji Polisi Tanzania kuweza kusawazisha kupitia kwa mshambuliaji wao hatari Sixtus Sabelo ambaye aliwasumbua hata Simba Sports Club walivyokutana ama kwenye mchezo dhidi ya Simba Sports Club ambako Simba waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 kwa mbinde sana mbele ya mafande hao kutokea pale mkoani Kilimanjaro. Dakika ya 71 ambayo Polisi Tanzania kupitia kwa Sixtus Sabelo waliweza kusawazisha na kuifanya timu hizo kuweza kugawana alama ama kuweza kuondoka na kila mmoja na alama moja moja katika mchezo huo ambao mwamuzi msaidizi sikumuelewa kabisa kwenye mchezo dhidi ya Polisi Tanzania, kwani aliwanyima bao la wazi kabisa baada ya Matthew Anthony ama Mateo Anthony kufunga kwa kichwa dakika ya 65 ya mchezo, lakini mwamuzi alikataa akidai kwamba mfungaji alimsukuma beki wa Yanga Jafari Mohamed ambaye alikuwepo katika harakati za kutaka kuweza kuokoa ama kuweza kuondoa hatari kwenye eneo lao la boksi. Na picha za marudio ama video za marudio kupitia kwa Azam Media ambazo zinaonyesha mfungaji hakumsukuma kabisa beki huyo na hakukuwa na utata kuhusiana na bao ambalo lilifungwa na Mateo Anthony dakika ya 65 ya mchezo. Kwa hiyo ni wazi kabisa mwamuzi alichemka kabisa, na mimi ni miongoni mwa watu ambao nilishuhudia ama nilikuwa nikitazama pambano hilo kupitia runinga na sikuona kama kulikuwa kuna shida na hicho ambacho mwamuzi wa pembeni alidai kwamba eti kwamba Jafari Mohamed alikuwa amesukumwa ndani ya boksi, kwa maana hiyo ilikuwa ni foul. Pamoja na bao la hilo la Polisi Tanzania kukataliwa na mwamuzi, lakini kipa wa Young Africans Farouk Shikalo pia alionekana akigombana na mabeki wake kutokana na uzembe uliozaa bao hilo ama uliosababisha kuweza kupatikana kwa bao hilo. Yanga ambayo ilionekana wazi kabisa kuweza kutawala mchezo wote katika kipindi cha kwanza ama dakika 45 za kwanza kwa kuweza kuwatawala Polisi Tanzania katika eneo la kiungo ambalo Haruna Niyonzima alikuwa kwenye ubora wake sana kuliko nyakati nyingine zote ama kuliko wakati mwingine wote ambao pengine nimewahi kumshuhudia Haruna Niyonzima ambaye amerejea kikosini baada ya kuweza kupona malaria ambayo ilikuwa ikimsumbua na ilimfanya kuweza kukosa mechi iliyopita ama mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prisons, ambako huo pia uliweza kumalizika kwa suluhu ya bila kufungana kati ya Young Africans dhidi ya Prisons kutokea pale jijini Mbeya. Niyonzima ambaye alishiriki vizuri sana na Mapinduzi Balama pamoja na nahodha Papy Kabamba Tshishimbi ambao walifanya Young Africans kuweza kucheza kwa utulivu wa hali ya juu sana zaidi, na ilikuwa ni tofauti na mchezo mingine iliyopita ama kwenye mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prisons. Ubora wa viungo wa Yanga ambao ulimpa wakati mgumu sana kiungo wa Polisi Baraka Majogoro kuweza kutoa pasi za mwisho kwa washambuliaji wake Mateo Anton na Marcel Kaheza, na kuonekana wazi kabisa idara ya kiungo ya upande wa Polisi Tanzania ilikuwa imezidiwa kabisa na viungo wa Young Africans. Ubora wa safu ya kiungo ya Yanga pia ambao uliweza kuwarahisishia Nchimbi pamoja na Bernard Morrison ambaye leo hakuwa na kazi kubwa sana na mara chache sana alikuwa akionekana na mpira kwenye mchezo uliopita siku ya jana, nazungumzia dhidi ya Polisi Tanzania, ya kuweza kumpelekea ama kumlisha mipira mshambuliaji wa mwisho Tariq Seif ambaye alifanikiwa kuweza kuandika bao la kuongoza la timu hiyo dakika ya 40 baada ya krosi safi ambayo ilipigwa na Ditram Nchimbi, mchezaji wa zamani wa Polisi Tanzania, na kupanguliwa na kipa wa timu hiyo, na baadaye uliweza kumkuta Bernard Morrison ambaye alitoa pasi nzuri kwa mfungaji huyo aliyekwamisha mpira wavuni ama aliyeweka kichwa safi na kuweza kuiandikia bao Young Africans dakika ya 40. Namzungumzia Tariq Seif Kiakala ambaye alicheza mchezo wake mwingine tena ama alianza kwenye mchezo mwingine kwa mara ya pili sasa baada ya kuweza kurejea kutokea majeruhi. Polisi ambayo iliamua sasa kuweza kufanya mabadiliko ama kuweza kubadilika katika dakika 45 za kipindi cha pili na kuanza kulisakama lango la Young Africans na kufanikiwa kuweza kupata bao la kusawazisha kwa kuwapa alama ambayo iliwaweka vizuri katika msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na Young Africans ambayo baadaye walionekana kugoma kuweza kuingia vyumbani. Ni baadhi ya matukio ambayo pia yameweza kujitokeza kwenye mchezo huo. Kabla ya mchezo kuanza, kocha mkuu wa Young Africans Lucky Eymael alisema sababu za wao kushindwa kuweza kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo ni kuwa mazingira machafu ya vyumba hivyo. Yanga ambao walionekana wakiwa nje ya uwanja wakiwa na viti vya kukaa ili kuweza kujiweka sawa tayari kwa mchezo, sababu ikiwa ni kama ambavyo nimekuambia, aliweza kueleza kocha Lucky Eymael kwamba vyumbani kidogo hali haikuwa nzuri kwa maana ya usafi. Leo jana kikosi ambacho kilionekana kidogo kina mabadiliko kwa upande wa eneo la kiungo pamoja na upande wa defense kwa maana ya mabeki na Farouk Shikalo aliendelea kwanza kwenye kikosi cha kwanza kwenye mchezo wa jana. Juma Abdul Mnyamani, Jafari Mohamed pamoja na Lamine Moro, Kelvin Patrick Yondani pia ambaye alipata nafasi ya kuweza kwanza. Papy Kabamba Tshishimbi, Haruna Niyonzima, Mapinduzi Balama walihakikisha wanamiliki vyema kwenye eneo la katikati, huku Ditram Nchimbi pembeni akicheza kwa uzuri zaidi kwenye wing ya kulia, alafu wing ya kushoto akiwa na isimamia vizuri ama aliisimamia vizuri sana Bernard Morrison ambaye leo jana hakuonekana akiwa kwenye mbio ama hakuonekana akiwa kwenye maeneo yale ambayo tumezoea kuweza kumuona kwenye michezo kadhaa ambayo Young Africans imekwisha kucheza. Huko Polisi Tanzania wakianza na Mohamedi Yusuf golini, William Luciani kwa upande wa mabeki, Yasini Mustafa, Idi Mobu ambao waliongoza safu ya ulinzi pamoja na Mohamedi Kasimu, huku Pato Ngonyani pamoja na Baraka Majogoro, halafu Mateo Anton wakisimamia vizuri kwenye idara ya kiungo, halafu Jimmy Shoji huku akiwa akifanya vizuri kwenye wing ya kulia pamoja na Marcel Kaheza wakishirikiana kwenye wing ya kushoto. Sixtus Sabilo striker ama mshambuliaji aliyesimama namba 1 kwenye upande wa Polisi Tanzania. Sasa kwa hili naweza kusema kwamba Young Africans sasa mbio za ubingwa inawezekana kimahesabu, lakini kiuhalisia huenda wasifanikiwe kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Wameshuka sasa kwenye msimamo wa ligi kuu mpaka nafasi ya 4 na nafasi ya 3 imekaliwa vyema na vijana kutokea kwa waziri mkuu, anazungumzia Lindi pale Namungo Football Club ambao wamesimama katika nafasi ya 3 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mtazamo wako ni upi? Na kuachia nafasi pia ya kuweza kuandika maoni yako kupitia hapo Voice Kitaa TV na namna ambavyo tunaitazama Young Africans na mwenendo ambao wanao hivi sasa. Lakini nikukumbushe hii taarifa hizi zinakufikia kila siku na kila wakati. Jiunge kwa kusubscribe. Mazingira halali kabisa kuweza kuzipatia taarifa hizi ama kuweza kuzipata taarifa hizi popote pale ambapo utakwepo. Ruksa, mkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu. Wakati mwema.